Okay, karibuni tena watazamaji wa Pentecostal Music School, na hapa leo tuko na kipindi cha kwanza cha music na we can learn some few things here. Tunaweza tukajifunza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatengenezea kitu au msingi. Mimi natumia my keyboard is Casio CTK 501, lakini for any music keyboard unayotumia basi inaweza kawa ni nzuri tu kwa wewe kujifunza na kuweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia ni one way or another. Always keyboard inakuwa ina kitu kama hii hapa ambayo ni waya wa kuchaji, na unakuwa inakuwa nayo kama hii hapa, unachomeka tu huku, unachomeka huku. Huku kunakuwa kuna port kadhaa huku ambazo zinakuwa zinatumika kuchomeka. Naona ngoja niweke hapa. Okay. Kwa kuna port kadhaa huko ambazo zinachomekwa. Kuna ya kwanza kabisa hapo ambayo inachomekwa waya ya umeme, kuna port inachomekwa waya wa kwenda kama kwenye speaker au kwenye mixer. Alafu kuna port inayofuatia inachomekwa sustain pedal. Kuna kitu tunakiita sustain pedal, lakini kuna port nyingine kama mimi kinanda changu ni cha MIDI, kuna port nyingine za MIDI huko mbele. Lakini hapa cha kwanza ninachotaka ujue ni kuhusu tu primary, vitu vya mwanzo kuhusu keyboard. Kwa keyboard yangu mimi pa kuwasha ni hapa, hapa ndipo ambapo nawasha on. And kwa keyboard ambazo ni Casio, Casio nyingi huwa zinakuwa hivi, ni tofauti na Yamaha. Hapa hii ni normal, ukipeleka mbele kuna Casio code na huku mbele kuna fingered. Utofauti kati ya hizo ni nini? Ukiwasha hapa normal, key za huku, lakini ukienda kwenye Casio code key za huku kuna utofauti. And let's say tuweke normal hapa, tubonyeze hii, tuweke Casio code, tubonyeze Casio code, unaona utofauti huo ulioko. Halafu tuweke labda fingered, unakuta keys huku hazilii mpaka tufike hapa. Kwa hiyo fingered huku zinakuwa zinalia kwenye kodi, ukibonyeza fingered zinakuwa zinalia ukibonyeza tu fingered. Kwa hiyo maana yake usije ukaweka hiyo fingered ukabonyeza keys za huku afu ukakuta hazilii, ukajiuliza kwamba shida ni nini, unaona? Kwa hiyo tunaweka hapa, this is normal. And in this keyboard kuna vitu vingi tu ambavyo unaweza ukaset. Kwa mfano hapa tunaongeza volume, unaona? Kwa mfano hapa sasa hivi iko this is volume in Casio keyboard. Hapa ni ku start the tempo, you see, unaona. Lakini hapa unaweza ukaongeza tempo speed, hapa unaweza ukaongeza tempo speed, au hapa unaongeza, hapa unapunguza. This is down, this is up tempo, main volume. Kwa hiyo unasoma soma power mode, power on mode, and then this is tempo. Unaona, start or stop, synchronize fill. Unaona, you synchronize, unakuwa kama umeanza. Hapa kuna accompany volume. Accompany volume ni volume ya tempo. Kwa mfano this is accompany volume, tukiclick tunaipunguza hapa, ni volume ya hiyo tempo. Unaona ikiwa 0, accompany volume tunaiongeza hapa. Hiyo ni accompany volume, lakini hapa kuna transpose. Hii hapa na transpose nayo tunaongezea hapa pa transpose. Ukiclick tu mara moja, ikiwa iko itarudi hapo, ikiwa iko hapa una transpose, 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 lakini hiyo ni Transpose. Lakini tokea hapo hapa kuna code book, ambayo code book hiyo hapo inakusaidia kuweza kujua kodi mbalimbali jinsi ambavyo zinakuwa. Unaona hiyo code book. Kwa hiyo code book inakusaidia kujua kodi mbalimbali. Kutoka hapo hapo kuna tune. Let's say kwa mfano sasa hivi tuna tune ambayo ni 00 piano 1. Tukimove kwenda hiyo piano 2, 3, studio piano, electronic piano. So unaweza uka change hapa number, can read, unasoma per tune. For example, this keyboard ina tune 100 na ina rhythm 100. Kwa tune 100, rhythm 100 zinatofautiana. Ya ma keyboard mbalimbali zinaweza zikawa zina tune mbalimbali na rhythm mbalimbali. Tunes ndo hii milio, hiyo ni tune, hiyo ni tune. Let's say twende to tune ngapi? Labda 20, which is the guitar. That is the guitar. Tukienda kwenye violin, labda tukibonyeza 40, trumpet, tarumbeta hilo. Kwa hiyo there are different tunes ambazo wewe utataka kutune sawa na wimbo unaopiga, utaona tune ipi inakaa vizuri kwenye wimbo. Lakini kwenye rhythm, rhythm ni namna za ngoma. For example, hiyo ni 0 0, tunaweza kuweka labda 13 kulingana na wewe ambavyo unataka. Unaweza kama unajua namba specific unabonya. Kwa hizo ni rhythm. Lakini pia tuna song bank. Song bank ni hizi hapa, nyimbo mbalimbali zinaweza kukusaidia kuweza kujifunza keyboard. Unaona, kwa mfano zinakusaidiaje sasa? Kwa mfano nakupa mfano wa nyimbo namba 17. Hii ni nyimbo slow ambayo ukiclick utaona hapa kuna keys zinakuwa zinaonyeshwa hapo kwenye hii, kuna C zinakuwa zinaonyeshwa hapo, zinaonyeshwa hapo, kwa unajifunza hapo. That means wewe unakuja na unapiga, unaangalia hapo kwenye skrini. Kwa hiyo unaangalia, unajifunza vitu mbalimbali hapo. Hivi ndio vitu vya muhimu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwa mwanzoni tu, lakini this is for only Casio keyboard. Kama unamiliki Yamaha keyboard, inaweza ikawa na button mbalimbali ambazo unaweza kufanya vitu mbalimbali na zinaweza kawa zimetofautiana vitu vingi tu na hii Casio keyboard, ila wewe jua tu kwamba kutakuwa kuna sehemu kama hizi, na hii ni moja kati ya keyboard ndogo sana. Kuna keyboard kubwa sana zaidi ya hii. Hii ni moja kati ya keyboard ndogo, ina button chache sana. Kuna keyboard hapa pote panajaa button pote hapa, kwa inakuwa ina functionality nyingi sana ukilinganisha na hii hapa. Lakini ninaamini hapo umeelewa baadhi ya vitu ambayo ulikuwa hujui chochote hata kuhusu music keyboard. In the coming session nitaanza kuelezea sa fundamentals za wewe kujua mziki kwenye hii music keyboard au fundamentals za key. Sasa tunapigaje na zinatoa sound gani? Thank you and let I wish you nice time.